Kama kweli Lufa baada ya kupigwa chupa ya utosi akawa amepoteza maisha, itakuwa ni best zaidi kwa sababu ameshazoea. Yani alitaka kumbaka Nasra ili aweze kulipiza machungu alionayo, lakini kifo kimemuokoa. Sababu sidhani kama Fashion angemwacha akiwa hai. Lakini nafikiri kuna msala mzito ambao unakwenda kumkumba Nasra na Fashion kama kweli Lufa atakuwa amekufa. Lakini swali la msingi katika hii concept, kama Lufa akaonekana amezimia na Fashion akawa amerudi, kipi kitakachomkuta Lufa? Hiyo ni concept ya kwanza. Lakini concept ya pili, binafsi sijapenda. Unajua kitendo ambacho Sonia amemfanyia Karobo cha kumketisha sebuleni mtoto watu mpaka amelala usingizi, halafu wao wapo wanapeana dhambi chumbani, sio vizuri. Hii ni picha mbaya sana. Unajua kuna watu kwenye jamii wanafanyiwa matendo kama haya, yaani kuna watoto wanakutana na hizi situations halafu wanashindwa kujua nini kinaendelea, lakini sisi ambao tunatazama tunajua, tunasema kadhia ambayo huwa inawakuta watoto kama hawa. Kuna muda mwingine wanaweza wakasikia vitu vingine kutoka chumbani halafu ikawa shida. Na katika concept hii najiuliza Sonia anampeleka wapi Karobo, licha ya kuwa Karobo ameshaambiwa kwamba Sonia si mtu mzuri. So kuna uwezekano Karobo akamtoroka Sonia na mwisho wa siku akarudi nyumbani. Na katika hii concept, unadhani Karobo akirudi kwa baba yake atakwenda kueleza vitu gani? Relax. Lakini nimepata wazo. Unajua kuna uwezekano mkubwa mimba ya Mdoli kutolewa au Mdoli akapewa sumu na kufa, kwa sababu Kizibo na Kisuzio for this time wanaonekana kuwa pamoja, si ndio? Na baada ya Kisuzio kuambiwa kwamba Mdoli ana mimba, ni kama kuna namna anahitaji kuifanya. So yawezekana Kizibo akapandikiza sumu kwenye kinywaji au chakula ili kuweza kuathiri mimba alionayo Kizibo Mdoli, kwa sababu hampendi. Na nilishasema huyu mwanamke kuwa mwema kiasi cha kumfukuza Sonia pale nyumbani na kuwa upande wa Mdoli kulikuwa kuna sababu. Otherwise kuna tukio kubwa ambalo linakwenda kutokea, na hivi karibuni Mdoli atakuja kuyaita maji mma, kwa sababu alimdharau Baba Karobo na kumuona Kizibo ni wa thamani sana kumketisha hapo ndani. Concept ya mwisho, Remi na Kizito kuna possibility wakaja kurudiana. Si kwa sababu ana fedha. Sasa sijajua Midevu akija kustuka kwamba fedha ambazo nampatia Remi anatafuna na Kizito. Ni patamu hapo. Anyway, leo kuna concept nne nitazianalyze hapo mbele. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizo hoja ambazo tutakwenda kuanalyze ili kuweza kuifocus next episode. Tukianza na concept ya kwanza, nimetafakari namna ambavyo Lufa amedungwa hili nasema kichupa hichi kwenye utosi. Yawezekana akawa mzima amezimia au amekufa. So kama amekufa, kesi ipo kwa Fashion pamoja na Nasra. Wanaweza kwenda kumtupa mtu huyo, halafu baadaye akaja kugundulika mmoja kati yao au akafumwa, mwisho wa siku akaishia na mteketa, yani jela. Lakini kama hajafa akawa amezimia, alafu uzuri ni kwamba Fashion akatokezea akaelezewa kile kitendo ambacho Lufa alihitaji kukifanya kwa Nasra, sijajua itakuwaje. Yani Fashion anaweza akaingiwa na hasira ambazo zikampelekea kumchapa makofi Lufa au kumpiga kwa namna yoyote ile ili kumpatia onyo la kukaa mbali na mke wake. Na kama this time ameweza kuja na kwa mke wake akiwa peke yake, je, kama akazinduka na kugundua kwamba Nasra alimtenda tukio zito, je, second round atakuja peke yake? Hiyo ni concept ya kuizingatia sana. Lakini tukija kwenye concept ya pili, kwa sababu concepts za leo sio pana kivile, Kizibo na Kisuzio wapo kwenye plani moja, na lengo kubwa ni kumwangusha Mdoli ili Baba Karobo aweze kuwa na Kisuzio, na ndilo lengo kubwa ambalo Kisuzio hapo nalo.
Sasa kitendo cha Mdoli kuonekana ana mimba ya baba Karobo ni pigo zito kwa Kisuzio, kwa sababu kama anahitaji kuwa naye kiuhalisia, kwa sababu alihitaji tu kuwa naye kwa sababu ya amini makubaliano ambayo walikuwa nayo na babake mdogo na Mdoli, lakini imeonekana Kisuzio amedhamiria kuwa naye, si ndio? Sasa kitendo cha kuambiwa ana mimba kinaweza kikawa ni hatari zaidi, kwa sababu Kizibo anaweza akapandikizwa mbinu za kuweza kuiharibu mimba ya Mdoli ama kumuua Mdoli, aidha kwa kumpatia dawa kwenye chakula au kwenye kinywaji ili mimba itoke. Na hii ni possible na ni moja kati ya tukio zito ambalo huenda likaja na likawahuzunisha mashabiki kwa kiasi kikubwa sana. Sio kama nipata hapo. So kwa kuwa Kichupa yupo na anafahamu mipango mikakati ambayo inaendelea kwa upande wa Kizibo, lazima kitakuja kumramba kwa namna moja ama nyingine, na Mdoli akabaki salama na mtoto akabaki vizuri tumboni. Nafikiri itakuwa hivyo kwa sababu Kichupa au Kisoda ndiye mtu pekee ambaye tunamtegemea katika haya mambo yote. So tuna expect kwamba atakuwa msaada kwa Mdoli. Na katika concept ya tatu, Sonia ameondoka na Karobo, hatujui anakwenda kuishi wapi, labda ni kule ambako kwa mdogo wake na mganga ndiko anakompeleka huyu Karobo, lakini ameshaonywa kwamba Sonia si mtu mzuri kwake, so anapaswa kuwa makini. Basi nikasema kuna uwezekano Karobo akaja kutoroka na kukimbia kwenda nyumbani kwa sababu ya kuhofia usalama wa maisha yake. Swali ni kwamba kwa kitendo ambacho Sonia amekifanya kwa Karobo pale nyumbani, unamwacha mtoto sebuleni, unaingia chumbani na mume wako mchepuko, tuseme mnafanya mambo yenu, afu then baadaye mnakuja kumstua. Yaani hiki kitu bana sio kizuri, binafsi sijapendezwa nacho. Sijajua wewe umependezwa nacho ama ni kawaida. Na tukimalizia katika concept ya Kizibo kwenda kwa Sonia, kama Sonia akafahamu ama akatambua kwamba Mdoli ni mjamzito, unadhani tunasema fitna zake kwa Mdoli zitakuwa za namna gani? Huenda zikawa kubwa zaidi kuliko zile ambazo Kizibo ameziplan kuweza kumfanyia Mdoli. Na katika concept ya mwisho, Remi ameonekana kuwa na pesa sana, si ndio? Na mdogo wake na Kizito ameshamsanua kaka yake kwamba kwa sasa Remi ana doo, na Remi amefunga safari. Najua kwa sasa anaenda kwa Mr. Midevu ili kuweza kuzungumza naye, na yawezekana leo ikawa ni siku rasmi ya Mr. Midevu kuweza kumtafuna Remi. Na wakati huo huo Kizito anahitaji kuyajenga na Remi. Sasa ikatokea Kizito akampata Remi na wakarudiana wakasameana, alafu Remi akawa anatafuna fedha za Mr. Midevu, na Mr. Midevu akaja kugundua. Itakuwaje hapo? Ni patamu eh? Na kabla sijasahau, kuna concept moja ya msingi sana nikawa nitaka nisahau. Sonia na Midevu wametumia trick ya kumchukua Karobo ili waweze kumpata Mdoli, hatimaye Midevu aweze kuzungumza naye ili waweze kukubaliana kitu fulani, aidha kuchepukana na vitu kama hivyo. Sasa unafikiri Kichupa atavumilia kweli jambo hili liweze kutokea? Kwa sababu alishampatia warning Karobo na anafahamu, si ndio eh? Na kwa mantiki hiyo Sonia anaamini Mdoli atakuwa na jibu gani la kuweza kuamuru ama kuamua kwa kile ambacho kinaweza katokea punde akiambiwa Karobo hutapewa mpaka ulale na Midevu. Ni pazito eh? Nafikiri concept za leo sio nyingi sana kwa sababu story development bado ina hang hang, lakini najua kila kitu kitakuwa smart hapo mbele, so let's wait. Na katika vitu ambavyo binafsi niwe muwazi, nimetokea kukerwa sana na situation ya Sonia kumwacha mtoto mezani, alafu yeye akaenda chumbani na mpenzi wake mchepuko kwenda kuyafanya mambo ya kizani huko. Unajua hii ni mbaya sana, kwa sababu kama mtoto akafahamu akawa na akasikia, unajua kisaikolojia unamtengenezea mazingira magumu. Siku akija kuchepuka, upaswe kumlaumu kwa sababu we mwenyewe utakuwa umemtengenezea njia za kuwa hivyo. Sasa mtoto anapelekwa kwenye mazingira ambayo anaweza kuja kuwa na tabia kama za mama yake, kwa sababu anaona mama yake akifanya vitu live hivyo. Sio kama unanipata eh? Yes. Na katika kitu kingine wanasema siku zote Kujihami ni vizuri. Sasa sijajua wewe ungekuwa Nasra ungefanyeje ili kuweza kujihami na kitendo ambacho Lufa alitaka kumfanyia pale ndani? Niambie kwa maoni yako. Na huyu Kizibo ambaye anahitaji kupanga njama mbaya kwa upande wa Mduli, unatamani afanikiwe ama asifanikiwe? Hebu drop comment yako hapo chini, make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.